Kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Na ningeomba waheshimiwa wabunge mbaki mumsikilize vizuri. Nadhani anajaribu kuja kutoa maelezo kuhusu jambo ambalo mmelilalamikia sana humu ndani. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Captain Mkuchika, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza niungane na wabunge wenzangu kukukaribisha nyumbani. Tunazidi kukuombea afya yako izidi kuimarika ili sisi tuliokuchagua kuwa spika uendelee kutuongoza. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa kauli ya serikali kuhusu watumishi walioondolewa kwenye mfumo wa malipo ya mishahara kwa kukosa sifa ya cheti cha kufaulu mtihani wa elimu ya kidato cha nne. Mheshimiwa Spika, kufuatia kupitishwa na kuanza kutumika kwa sera ya management ya ajira katika utumishi wa umma toleo la mwaka 1999 pamoja na sheria ya utumishi wa umma The Public Service Act namba 8 ya mwaka 2002, serikali iliweka sharti kwamba kiwango cha chini cha kuwezesha mtumishi kuajiriwa katika utumishi wa umma ni kuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha nne. Aidha, kwa nyakati mbalimbali serikali kupitia Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, serikali kupitia TAMISEMI ilitoa nyaraka kadhaa za kufafanua utekelezaji wa uamuzi huo kama ifuatavyo. A. Nyaraka mpya za kada mbalimbali za maendeleo ya utumishi wa umma za mwaka 2002 ambazo zilihuisha utumishi wa umma ili kuendana na sera ya management na ajira katika utumishi wa umma toleo la mwaka 99 na sheria ya utumishi wa umma Public Service Act namba 8 ya mwaka 2002. B. Waraka wa utumishi, yani Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004 kuhusu utekelezaji wa miundo ya maendeleo ya utumishi ya mwaka 2002 ambao ulieleza kwamba watumishi wa umma ambao walikuwa katika ajira kabla ya tarehe 20 Mei hawatalazimika kujipatia sifa ya kuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha nne ili waendelee na ajira katika utumishi wa umma. Nataka kurudia tena hapa. Watumishi wa umma ambao walikuwa katika ajira kabla ya tarehe 20 Mei 2004 hawatalazimika kujipatia sifa ya kuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha nne ili waendelee na ajira katika utumishi wa umma. Che, Katibu Mkuu Utumishi, barua yake ya tarehe 10 Aprili 2006 ambayo pamoja na mambo mengine ilibainisha kwamba ajira zote mpya hazina budi kufanyika kwa kuzingatia miundo ya maendeleo ya utumishi iliyokuwa ikitumika wakati huo mwaka 2006, ambayo moja ya vigezo vikuu ni kuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha nne kama sifa ya msingi. D. Barua ya Katibu Mkuu TAMISEMI ya tarehe 13 Julai 2005 kuhusu utekelezaji wa ajira za mkataba wa miaka mitatu mitatu kwa watendaji wa vijiji na mitaa. Barua hii iliwatambua watendaji wa vijiji 3940 waliokuwa na sifa na ambao hawakuwa na sifa, yaani wenye kiwango cha elimu ya msingi darasa la 7 waliokuwa kwenye ajira ya mkataba kabla ya tarehe 20 Mei 2004. Barua ya Katibu Mkuu Utumishi ya tarehe 30 Juni 2011 ambayo ilieleza kwamba baada ya Katibu Mkuu Kiongozi kupokea maombi kutoka kwenye mamlaka za serikali za mitaa zilizokosa watumishi wenye sifa za miundo ikiwa ni pamoja na sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha nne, Katibu Mkuu Kiongozi ambaye ni mkuu wa utumishi wa umma aliridhia ajira za watumishi wa kada mbalimbali wapatao 1370 waajiriwe ili shughuli za serikali zisiathirike katika halmashauri husika. F. Barua ya Katibu Mkuu Utumishi ya tarehe 10 Julai 2017 kuhusu ufafanuzi wa sharti sifa ya kuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha 4 na cha 6 katika ajira kwenye utumishi wa umma. Barua hii pamoja na mambo mengine ilisisitiza kwamba watumishi wa umma ambao walikuwa katika ajira kabla ya tarehe 20 Mei 2004 hawatalazimika kujipatia sifa ya kuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha 4 ili waendelee na ajira katika utumishi wa umma, isipokuwa wale walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 ambao miundo yao ya utumishi iliwataka kuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha 4 na ambao hadi mwezi Julai 2017 hawakuwa wamewasilisha vyeti vyao kuhakikiwa, mishahara yao isimamishwe kuanzia mwezi huo. Mheshimiwa Spika, kama utakavyoona, utekelezaji wa ajira katika utumishi wa umma tangu kuanza kutumika kwa miundo mipya umekuwa na tafsiri tofauti, na ndio sababu barua nyingi za kutoa ufafanuzi zilitolewa kuanzia mwaka 2002 baada ya serikali kubaini kwamba baadhi ya mamlaka za ajira zilikuwa zikiajiri watumishi wasiokuwa na sifa stahiki katika baadhi ya kada. Mheshimiwa Spika, kufuatia hali hiyo, serikali ilitoa maelekezo kupitia barua ya Katibu Mkuu Utumishi tarehe 10 Julai 2017 ikiwataka waajiri kusimamisha mishahara ya watumishi walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei, walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 wakiwa hawana sifa ya kufaulu mtihani wa elimu ya kidato cha 4 hadi watakapowasilisha vyeti vyao. Katika zoezi hili jumla ya watumishi 7,384 watendaji wa vijiji, 3,817 watendaji wa mitaa, 51 watendaji wa kata 253, madereva wa magari 330, kada za afya 1,060 na kada nyinginezo walisimamishwa mishahara na waajiri wao. Hata hivyo, idadi hii ya watu 7,000 ilichanganya sasa watumishi ambao hawakuwa na sifa, watumishi waliokuwepo kabla ya tarehe 20 Mei 2004 pamoja na wale waliolegezewa masharti ya muundo wa mkuu wa utumishi wa umma, yaani katibu mkuu kiongozi, kupitia barua iliyopitia kwa katibu mkuu utumishi ya tarehe 30 Juni 2011. Mheshimiwa Spika, pamoja na maelekezo hayo sahihi ya serikali yaliyotolewa mara kwa mara, kumejitokeza malalamiko ya kutozingatiwa kwa maelekezo hayo wakati wa utekelezaji. Malalamiko haya yamepokelewa na ofisi yangu kutoka kwa watumishi walioathirika pamoja na vyama vya wafanyakazi. Aidha, serikali imepokea ushauri na maoni kutoka kwa waheshimiwa wabunge katika mkutano huu wa bunge unaoendelea. Kutokana na hali hiyo, serikali imeamua na inaagiza kama ifuatavyo. A. Watumishi wote ambao walikuwa na ajira ya kudumu au ajira za mikataba kwa watendaji wa vijiji na mitaa au ajira za muda, employment on temporary terms, ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ulipoanza kutumika waraka wa utumishi Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004 warejeshwe kazini mara moja. Narudia tena sehemu hiyo. Narudia tena. Warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini, waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa umri kila mmoja. B. Watumishi wa umma 1370 waliolegezewa masharti ya sifa za muundo kupitia barua ya Katibu Mkuu Utumishi Ya tarehe 30 Juni 2011 warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini na waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, uamuzi huu uliotajwa hapo juu hautawahusu watumishi wa makundi yafuatayo. Moja, watumishi waliowasilisha vyeti vya kugushi katika kumbukumbu za ajira zao hata kama walikuwepo kabla ya 2004. Pili, watumishi waliokuwepo katika ajira kabla 20 Mei 2004 ambao katika kumbukumbu zao rasmi kama vile taarifa binafsi, personal records, fomu za tathmini ya utendaji OPRAS na kadhalika. Wale ambao walijaza taarifa za uongo kwamba wanayo elimu ya kidato cha 4 lakini wakashindwa kuthibitisha kwa kuwasilisha vielelezo vya sifa hizo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa miundo yao ya utumishi. Tatu, watumishi wote walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 wakiwa hawana sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4 kwa kuwa walijipatia ajira kinyume cha maelekezo ya serikali. D, watendaji wakuu na wakuu wa idara za utawala na utumishi wote walioshiriki kuwaajiri watumishi wasiokuwa na sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4 katika utumishi wa umma baada ya tarehe 20 Mei 2004 watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. E, watendaji wakuu na maafisa wote wanaosimamia zoezi hili ambao kwa namna yoyote ile watashiriki kuhujumu zoezi hili kwa kuondoa au kuharibu miundombinu ya kuharibu kumbukumbu za watumishi ili haki isitendeke, watachukuliwa hatua za kinidhamu na kijinai kama ikibidi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.